Mtaalamu mzuri sana wa kusoma Qur'an. Nilipokuwa ninaumwa na nikapelekwa katika hospitali, eneo la hospitali la ndani, nikakutana naye kwa muda kama mwezi mmoja na kidogo. Basi ikawa ndiyo sababu mimi ya kusoma Qur'ani kwake, kujifundisha makamati hizi, sauti za Qur'an, jinsi ya usomaji wa Qur'an, kwa Qur'ani na makamati. Sheikh Abdallah anafahamu zaidi kuwa unasoma katika makamati tofauti na kila moja ina masomaji yake. Kwa hiyo ruba darratin nafi'a, wamenipeleka pahali pa kwenda mimi kusoma mambo mengi ambayo nisingeyapata kirahisi. Wamenipeleka pahali pa kwenda kutoa mimi sadaqatun jaria. Na mwalimu mwanafunzi nilomsomesha bado yuko gerezani, Allah inshallah amtoe. Amekamatwa kama amewekwa bondi kwa sababu alitafutwa ami yake hakupatikana. Akakamatwa yeye, jina likafanana, ami yake sijui anaitwa nani, yeye anaitwa Isa Abdallah Kokoko. Akamwambia Kokoko, wewe ndio Kokoko, wewe ndio ndiye. Yakamfika akumfika, miaka inakatika, lakini kapata elimu kubwa. Na thubutu kusema wale wote ambao nimewasikia hapo wakipanda wakisema hawamfikii elimu yake. Kaipata gerezani, kasoma usuli alfiqhi, kasoma usuli alhadithi, kasoma sehemu ya tafsiri ya Qur'an, kasoma lugha ya Kiarabu, kasoma nahwu. Amekuwa ni bari kabisa, hodari mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Akipatwa na lawama nyingi, wewe unakaa na shekhe huyo bid'a bid'a, anavuta tasbihi, naomba dua kwa sauti, akapuuzilia mbali zile, Allah akamtunikia elimu. Hivi anaweza akasimama tukazungumza Kiarabu kwa masaa mimi na yeye, na tunaweza tukampa masala ya kifikhi tukamwambia hebu ifanyie uhakiki, akaifanyia uhakiki na akaleta jawabu zake Kiarabu kitupu, na akasherehesha kwa Kiarabu tena kwa ufanisi mzuri sana wa kiwango kizuri. Mimi ningepata wapi sadaqatun jaria hii ingelikuwa sikwenda gerezani? Natarajia inshallah Mwenyezi Mungu kwa unyonge wangu atajalia itakuwa ni sadaka kila atakayemsomesha, na kishasomesha wengi na wengi ndani ya gereza, kazi akiifanya yeye kubwa baada ya mimi kumsomesha kwa muda mrefu, kishasomesha wengi humo humo gerezani kabla hajatoka. Allah inshallah amfariji yeye na wengine waliosalia. Na yeye si mtu hapa, ni mtu wa Tanzania, yani wa Tanganyika. Wataneemeka wengi kupitia elimu yake. Allah amenijalia nimeingia gerezani, sikuwa nimehifadhi kiwango cha Qur'ani kikubwa. Leo hii namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimetoka gerezani nikiwa nimehifadhi Qur'ani nzima. Nasema haya kupitia aya ya Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nashukuru alhamdulillah, nimepata neema nyingi sana. Kweli tumepata machungu mengi sana, lakini tumepata neema nyingi sana. Sijapatapo katika umri wangu mimi na wenzangu wengine kuombewa dua na Waislamu dunia nzima, dua zilizokuwa mtawalio kwa muda wa miaka 7 na kwenda 8 na miaka 2 takriban iliyopita nyuma. Sijapatapo mimi kupata hayo. Nani kati yenu nyinyi kishawahi kupata hayo? Na wanaokuombea we huwalipi shilingi wala huwalipi chochote wala huwajui. Wako majumbani wazee, watu wazima, watoto, mayatima, nani. Ya Rabbi watoe wale ya Rabbi wape kila la kheri, wahifadhi, waenzi. Allah inshallah jalie dua zao makbuli.
Na dua zozote ambazo zinazoombwa ambayo mwenyewe muhusika hayupo zinakuwa dua zilizokuwa makubuli. Sasa kwa nini mie neema zote hizi basi mie nibakie niseme kuwa Bwana ya Rabbi muadhibu fulani, muadhibu sheni, muadhibu fulani, muadhibu fulani kwa neema kama hizi zote nilizopata? Ya Rabbi wasame waruzuku tauba, ya Rabbi wasame waruzuku tauba, waoneshe njia ya tauba ya Rabbi. Allah amewasame na kuwaonesha njia ya tauba wale waliokuwa si Waislamu, itakuwa Waislamu wenzetu. Allah waruzuku tauba, awaoneshe njia ya kheri. Siku zote tunasoma visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema mtu ameua 99 nafsan, ameua watu wangapi? 99. Sheni kaua watu 99, shekhe, hata umchukie kiasi hicho, hata umlani kiasi hicho. Haya, kama wewe hujamlani, yani umemlani mara 1000, yani unapata nini kwa Mwenyezi Mungu? Mimi hajaniulia yoyote katika mtu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Kweli si kweli? Kamsamehe yule Wahshi, hakumsamehe. Sisi kigezo chetu nani? Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige Mtume. Neema nyingi sana tumepata, kweli tumepata machungu mengi, lakini neema nyingi sana. Hakuna anaweza akalipa machungu yetu, hakuna. Zipite busara tu za kusaidiana Waislamu, hakuna jingine. Lakini hakuna anayeweza kulipa machungu yetu. Mwanangu mdogo kama huyu ambaye nimeondoka akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kama miwili mitatu, namuona leo akiwa na umri huu. Nimepoteza mangapi ambayo ningeliona raha kuyapata kutoka kwake. Sijui kama zitakuwepo nikiwa nacheza naye mdogo kabisa, natoka naye kwenye gari, yeye hajui, namlisha dawa, anaumwa, akinifuata nataka kutoka wakati mwingine na mimi naelekea pale penye dawa, nikielekea penye dawa najua baba sasa ananilisha dawa, anarudi ndani. Akiona ufunguo ananikimbilia, lakini yote hawezi kukumbuka. Uko darasa la ngapi? Leo yuko darasa la pili, kaa kitako. Hivyo kweli yuko mtu anaweza akalipa mambo haya? Hakuna, hakuna. Dada yake wanne kutoka hapa alipo yeye ananikumbatia kwa furaha, analia, utasema amefiwa. Analia mwisho wa kulia. Kaendelea kulia toka mchana, ananiamkia, ananikumbatia, ameendelea kulia mpaka usiku analia. Nikitoka nikienda msikitini, nikirudi akiniona anakuja ananikumbatia, analia. Au anakumbatia aliko pembeni analia tu. Sasa hivi yuko form 5 anasoma, hodari sana mashallah. Amemaliza form 4 kwa division 1. Na yote haya ni fadhila zenu nyie Waislamu. Mmefanya nyie, sio mie. Nyie ndio mliokuwa mkiwalea watoto. Nyinyi ndio mliokuwa mkiwasaidia, mkiwaliwaza. Na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi Waislamu sote tushukuru sana. Tushukuru sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya 14, Surati Ibrahim aya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi kabisa, La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidisha. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hiyo shukrani ndio kitu kikubwa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kimaneno, kivitendo. Tuepukane na maasi, tuwe watu wema, watu wa kheri. Na hawa viongozi wetu waliofanya jitihada na busara wakapewa taufiki ya kufanya neema kama hii kubwa, tuwaombee dua sana. Wanaitengeneza nchi, wamo kwenye kazi nzito sana. Kwa hiyo tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaenzi, awaongoze katika uadilifu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tuwaenzi, tuombee dua. Imam Ahmad bin Hanbal kama sikosei, katika historia alifika pahali akasema, law kanat li da'watun mustajaba laj'altuha lisultan, ingelikuwa mimi nimeambiwa omba dua mmoja tu na ukiomba tunakupa, omba chochote unachoomba, mimi na wewe tungeomba nini? Kuomba ya Rabbi nitie peponi, pengine ndio kubwa hilo, si ndio? Yeye anasema laj'altuha lisultan, dua hii ngelimuombea huyu kiongozi awe mwadilifu, umma wote uneemeke. Na huyo ni mwanachuoni mkubwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na sisi tuombe sana, tuombe sana, tuombee dua Mwenyezi Mungu awazidishe uadilifu. Wameonesha nia njema kabisa kutoka moyoni kwa dhati, ikapita kinywani na ikaingia kwenye vitendo. Dogo hilo imetoka moyoni, anatamka mtu kinywani mwake, alafu anatia kwenye vitendo. Taufiki ya Mwenyezi Mungu, neema kubwa. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, wao wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tusameheane, tuzidi kuenzi kila lilokuwa jema na kila lilokuwa la kheri kwetu sisi. Fahamiana Waislamu eh? Inshallah mimi nisiwachoshe, lengo ni kutoa shukrani tu, si jengine lolote. Amesema shekhe hapa kwenye khutba, man la yashkuri nnasa la yashkuri llah, asiyewashukuru watu atamshukuru Mwenyezi Mungu? Atamsahau, hawezi kumshukuru. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inshallah kwa haya machache, najua watu wana mengi wanataka kufanya ya kheri. Sikusema yani kuzuia kuwa watu wasichangie kwa jambo lolote la kheri wanalokusudia watu wa msikiti, mie wao waendelee na shughuli yao, ila ufanyike utaratibu, kwa sababu ukiruhusu hapa watu waingie, wale wote wakija huku itakuwa vurugu tu. Tumefahamiana eh? Mimi niko tayari kusalimiana na watu wote mpaka mmalize, lakini inshallah twende kwa utaratibu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa watu wanataka kuchangia, chukua busati liweke pale pale pazuri, watu wasije, kila kitu kitafanyika kwa utaratibu.